ACT Wazalendo,
Taifa kwanza, leo na kesho.
Jamani, kama nitakosea katika salamu mtanisamehe, kwa sababu kumbukeni kwamba mimi ni mgeni kwenye hiki chama. Ndugu mgeni rasmi, mwenyekiti wa vijana taifa wa chama cha ACT Wazalendo, waheshimiwa viongozi wa mkoa, ndugu viongozi wa wilaya, wa jimbo na wakata na matawi yote, nimesimama mbele yenu nikiheshimu itifaki ya chama chetu. Awali ya yote napenda kushukuru kwa dakika hizi chache nilizopewa. Japokuwa Bwana Mtutuma, mimi niko huru hapa jukwaani, muda ukifika si vibaya ukanitembezea kimemo au ukanifinya kidogo, ili nisimame niheshimu itifaki ya meza kuu, maana sisi bado tuna muda wa kutosha. Siwezi kumaliza maneno yote hapa leo, bado safari ni ndefu kwenye kata yetu ya Vingunguti. Zaidi niwaombe kitu kimoja. Kwanza niwapongeze. Hapa hatuna mtoto mdogo ambaye ni mwanafunzi wa darasa la pili au la tatu. Tuna watu wazima wanaojitambua, wanaoelewa nini maana ya maisha, nini maana ya kinachozungumzwa katika majukwaa haya. Hakuna watu walioitwa kwa matarumbeta, hakuna watu walioitwa kwa ajili ya kucheza vingoma, kwa ajili ya kukusanya watu mtaani na kuwadanganya watapewa pesa, watapewa mikopo na kadhalika. Waliokuja hapa ni watu walioacha kazi zao, wenye akili zao timamu, wanaojitambua na ndio wanaosikiliza ili kuweza kuiweka Vingunguti inayofanana, sio Vingunguti ile iliyopitwa na wakati. Ndugu mgeni rasmi, mimi leo nitazungumzia sana swala letu la Vingunguti. Nimekuwa nikipaza sauti kupitia mitandao na nilikuwa sina jukwaa la kuzungumza. Awali nilipotoka Chama cha Mapinduzi, niliona njia rahisi ya kwenda kuzungumza na wenzangu, niliona njia rahisi ni kwenda kwenye chama cha wananchi CUF. Na nikiamini kabisa kwamba wenzangu wa chama cha wananchi CUF wana dhamira ya kweli ya kuleta ukombozi wa kweli na kuweza kubadilisha mabadiliko katika kata yetu ya Vingunguti. Lakini kilichonishangaza ndani ya chama cha wananchi CUF, niliona kwamba chama cha wananchi CUF kata ya Vingunguti hawawezi kufanya mikutano bila Omari Kumbilamoto kugharamia mikutano yao. Jambo lile liliniumiza kwa sababu nilikuwa nikipanda jukwaani naeleza maovu ya Chama cha Mapinduzi, naeleza maovu ya Kumbilamoto aliyoyafanya kama diwani na mstahiki meya wa jiji. Lakini ilifika wakati nikieleza vitu ambavyo ni vya undani zaidi, nikiwa jukwaani nazimiwa redio ili ujumbe usiweze kufika. Sasa nikaona njia rahisi ni kuingia kwenye mitandao, nikafanya kazi ndani ya mitandao, lakini nikaona pia haitoshi, sauti yangu inahitajika kusimama kwenye jukwaa ili kutoa elimu ya kutosha kwa watu wa Vingunguti. Nimewaaga ndugu zangu wa CUF, nikawaambia nyinyi ndugu zangu wa CUF, nyinyi ni nyumba ndogo ya CCM. Kwa hiyo hamstahili kukaa na mtu kama mimi, kwa sababu mimi ni muwazi na mkweli. Juzi juzi, ndugu wananchi, imevuma katika kata yetu ya Vingunguti kwamba mimi nakusudia kugombea udiwani kupitia chama cha Chauma. Nataka niwaambie kitu kimoja. Ni kweli kabisa Chauma walinifuata na wanatamani niwe diwani wao katika kata ya Vingunguti. Lakini nilijaribu kuangalia mfumo wa kile chama, nikajua kabisa kwamba kuna vyama ambavyo Chama cha Mapinduzi imeviandaa ili kuweza kuvuruga vyama vya upinzani vya kweli na vyenye haki katika nchi yetu. Chauma ni chama kilichotengenezwa na Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kudhoofisha upinzani kwenye nchi yetu. Na ndio maana mnaona jinsi wanavyokuja. Haiwezekani chama wametoka leo kutoka kwenye mfumo wa Chadema, wameingia Chauma, wamekabidhiwa helikopta, wamezunguka nchi nzima. Pesa zile wanapata wapi kama sio mfumo wa chama? Kwa mtu mwenye akili na kwa mtu mwenye uchungu na malengo ya kweli katika nchi yake, hawezi kujiunga na chama cha Chauma wala chama cha wananchi CUF. Hizi zote ni nyumba ndogo za CCM. Tukiachana na hilo, tunazungumzia mfumo halisi wa kata yetu ya Vingunguti.
Jamani, tunapozungumza tunahitaji mabadiliko, msituchukie. Mabadiliko ni lazima, kwa sababu leo hakuna mtu mwenye nafuu katika maisha. Mtu amesimama jukwaani, mjumbe wa nyumba kumi, na sisi hali ni moja. Tena katika watu wenye maisha magumu katika nchi hii ni mabalozi wetu wa nyumba kumi wa CCM. Hauwezi ukasema CCM oye, chini umeshona kanda mbili na waya. Tukiwa pale kwa mlao tuko foleni wote, tukienda kwenye dawadawa tuna banana wote. Leo mnasema kwamba Chama cha Mapinduzi kimeleta manufaa. Manufaa gani kilichowaletea Chama cha Mapinduzi? Nchi hii ajira hakuna. Nchi hii watu tumepigika kwenye maisha. Kijana wa miaka 25 hana tofauti na mzee wa miaka 65. Kwa nini? Hali ni ngumu ya maisha. Lakini unamkuta mtu mwenye akili timamu bado anang'ang'ania, anakwambia mimi ni CCM. CCM ina wenyewe. Tumeona ndugu zetu wametengeneza mfumo mzuri sana sasa hivi. Sasa hivi wanakuchokoza makusudi. Ukimpiga au ukimjibu vibaya anakimbilia polisi. Akikuweka ndani anasema kwamba umemwibia milioni 2. Hii ndio kazi anayoifanya ndugu yetu Mluya. Mluya, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kata Vingunguti. Alipokuwa upinzani alikuwa ni kijana mzuri, alikuwa ni kijana ambaye ni swala tano, alikuwa ni kijana mwenye maadili mazuri, lakini alipokwenda ndani ya Chama cha Mapinduzi, leo kijana yule amegeuka kwenye tabia. Kijana yule sasa amekuwa ni mtoto, sio riziki. Ninazungumza kama jeshi la polisi wako hapa, mtaninoti vizuri. Mimi huwa sio muoga, mnanifahamu. Nilishafunguliwa kesi 39 polisi. Kesi 8 zilikwenda mahakamani. Kesi 5 ushahidi ulikamilika, nikawa na kesi ya kujibu na nikazipangua zote mahakamani. Kwa bahati mbaya sijawahi kufungwa kesi hata moja. Mimi sina rekodi ya wizi, mimi sina rekodi ya tabia ya aina yoyote ya dhuluma na kitu chochote. Mimi rekodi ya kesi zangu zote 39 zilizofunguliwa ndani ya jeshi la polisi zilikuwa zinahusiana na masuala ya kisiasa. Lakini nataka niwaambie kuna tabia ambayo imevuma ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwanza wanaanza kuwatisha wapinzani. Ukionekana wewe ni mpinzani unafuatiliwa sana, unaambiwa watu wasiojulikana watakuja nyumbani kwao. Nataka niwaambie ndugu zangu, kama CCM wanajua kuteka watu, kama CCM wanajua kuua watu, wangeniua mimi muda mrefu. Lakini kama mpaka leo bado nipo, hawana jeuri ya kuniondoa mimi. Nani asiyejua maovu ya Mluya? Nazungumza Mluya kwa sababu ndio mwenye chama, katibu mwenezi ndio msemaji wa chama. Na kama katibu mwenezi anafika mahala anaanza kuzungumza mambo ya kuwanyanyapaa waathirika wa ukimwi, akisema kwamba nyinyi ni waathirika wa ukimwi, wakati yeye mwenyewe ni kijana ambaye anaingiliwa kinyume na maumbile. Huyu ni mpumbavu huyu.
Wewe popona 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 popona. Popona.
Ndugu zangu, nataka niseme Mluya, Mtutuma unaniambia natosha, unanichokoza, ndio nilikuwa naelekea huko. Naelekea huko Mtutuma, nisamee. Mimi ni mtaalamu mzuri wa kuzungumza, lakini pia natamani kuzungumza hali halisi ilivyo. Mimi na Mtutuma tulisimama kwenye place tukazungumza habari ya Kumbi la Moto, message alizokuwa akituma za kuwaomba wanawake kinyume na maumbile tunazo mpaka leo, tumezifaili. Tunachoongea tunaongea kitu cha ukweli. Leo Kumbi la Moto anarudi kata Vingunguti, anataka watu wa Vingunguti tumwamini, anataka watu wa Vingunguti tumpe ridhaa tena ya kugombea udiwani. Kwa kipi alichokifanya Kumbi la Moto? Tumeona bodi ya zahanati ya Vingunguti. Sheria inasema bodi yoyote ya zahanati unapochagua au kuunda bodi lazima wananchi washirikishwe, wachague kiongozi. Nani alichagua ile bodi ya zahanati? Leo wamevunja ofisi ya mtendaji kata Vingunguti. Walipovunja hawakututaarifu wananchi, wakaingiziwa zaidi ya milioni 100 na zaidi. Pesa walizoingiziwa, milango na madirisha wakagawana wenyewe kwa wenyewe. Leo Kumbi la Moto anarudi, anataka kuomba ridhaa kata Vingunguti kugombea. Ana lipi jipya la kutueleza watu wa Vingunguti?
Ndugu zangu, mimi niseme kitu kimoja. Nimechelewa kwa bahati mbaya kwa sababu nilikuwa na ugeni, na katika kuzungumza kwangu huwa naanza polepole afu nafunguka zaidi. Akisimama mtu kama huyu huwa anaogopa itifaki. Naomba niishie hapa kwanza kwa sababu tuna mikutano mingine inaendelea. Huko tunakoendelea mimi nitaongea mengi.
Karibu sana ACT Wazalendo, katibu wa jimbo njoo mkabidhi kadi yake. Jambo lingine, Filipo wakati anakuja ananiambia fomu za kugombea udiwani bado zipo. Nikamwambia njoo wewe unatia nia na mimi nimetia nia na tuna watu wengine watatu. Tutamtafuta mmoja, wanachama wataamua. Kwa hiyo pia mwamba huyu anakwenda kwenye udiwani, Mungu akituweka salama. Nasemaje hata Vingunguti? Shughuli itawaka kweli kweli, Mungu akijalia. Katibu, endelee itifaki ya kukabidhi kadi yake huyo bwana ili tuendelee na watu wengine.
ACT Wazalendo. Naam, jukumu ambalo nimepewa ni kukabidhi kadi ya wanachama. Bwana Filipo, karibu sana kwenye chama chetu cha ACT Wazalendo. Chama chetu uadilifu, rushwa mwiko, na mambo mengine tutakupatia pia katiba, utakisoma na utakielewa. Tunaomba ukitekeleze. Baada ya hapo na kukabidhi kadi yako rasmi wa mwanachama wa chama chetu cha ACT Wazalendo. Karibu sana.